Na mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kuwa na siku njema. Hujambo na karibu kwenye chumba chetu cha habari cha Rosa TV, nyumbani kwa habari za kisasa. Langu jina ni Rosa Kare. Kwa kweli siku za mwizi ni 40 kama zilivyokadiriwa na wajuzi wa mambo, kwani maafisa watatu wa polisi wanaokita kambi katika barabara kuu ya Kajiado kuelekea Namanga kila siku wamepatikana wakila hongo. Kile ambacho maafisa hawa hawakujua ni kuwa kulikuwa na jicho la pembeni ambalo lilikuwa linawakodolea macho siku nzima. Maafisa wa tume ya EACC walitazama matatu hii inavyosimamishwa na trafiki. Punde si punde trafiki mwingine kusimamisha lori la maji. Baada ya lori kuondoka, anahesabu kilicho mkononi mwake kana kwamba amepata kivuno, huku akisakata densi kwa furaha. Wakati huo huo, trafiki wa kike akasimamisha gari la kibinafsi na kujificha nyuma ya gari hilo akitoa kofia lake huku akiokota kitu ardhini kisha anakirusha kofiani na kutia kichwani haraka upesi. Hata hivyo, anafurahi kwa kutoa tabasamu nzito. Hali hii ilitokea baada ya madereva wa barabara hiyo kutoa malalamishi kwa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi na makechero kuweka kamera za siri katika eneo hilo. Kulingana na maafisa wa tume ya EACC, kwa muda wa saa moja mapolisi hao huunda shilingi 4,000 sawia shilingi 40,000 kwa siku na takriban ya shilingi milioni 1.2 kwa mwezi. Hata hivyo, maafisa hao watarajiwa kufikishwa kotini juma lijalo. Zaidi ya hayo, mpenzi mtazamaji, huku chama cha mawakili nchini tawi la Malindi kimepinga hali ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome kwamba kuwa na mazungumzo kuhusu utata unaozunguka idara ya mahakama. Haya ni kulingana na mazungumzo ya mwenyekiti ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama cha mawakili tawi la Pwani, Comrade Otieng, baada ya kuzungumza na wanahabari huko Pwani. Vilevile Otieng amewataka jaji mkuu pamoja na majaji wengine wote kufuata sheria katika utoaji huduma za mahakama kwa Wakenya. Aidha, chama hicho cha mawakili kimedokeza kwamba kitaendelea kuunga mkono sekta hiyo ya mahakama na kulaani vikali hatua ya watu mbalimbali wanaodhalilisha mahakama.
Discourage this form of dialogue that is being called by the Chief Justice and the President of the Republic, and say that as a society, we do not appreciate a negotiation of judicial functions. As a society, we say that the law exists to administer judicial function, and we encourage both the Chief Justice and the judges that work under the judiciary to follow the law, and when they so do, the Law Society will support them.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa habari za sasa. Kwa habari hizi na zingine, endelea kutembelea tovuti yetu ya Rosa TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri.